Kwamba wanafanya biashara ya network marketing kama bahati nasibu, ila sio professional. Tena mimi huwa nasikitika pale ambapo mtu ameenda kusoma professional fulani, kasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, baadaye kaenda field, kafanya kazi field, baadaye akaanza kukomaa kutafuta kazi, akapata, baada akafanya, akaona kipato hakitoshi, baadaye akajiunga katika network marketing professional, afu akaanza kuotea kufanya vitu. Mimi hiyo inanishangazaga sana. Yaani wewe umeenda depo, umefanya mazoezi ya kupiga risasi, umekuwa askari, ukagraduate, ukaingia course tofauti tofauti, umegundua kwamba kipato chako hakikutoshi, umekuja kwenye network marketing unataka kuifanya kama bahati nasibu. Mzazi yupo tayari kuchukua hela zake amlipie mtoto wake college au chuo kikuu kwa miaka 3 ili awe na skills za kuweza kuajirika, sio hivyo? Lakini wewe mzazi anapojiunga kwenye network marketing hawezi kununua kitabu, kununua kitu, kusikiliza chochote ili awe professional kufanya hii biashara, ambayo biashara ambayo inaweza kuingiza 10 million kwa miaka 3 miwili per month. Yaani hiyo ni tatizo gani? Hilo tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nipo hapa leo kuwasaidia kwamba utoke kwenye bahati nasibu uende kwenye professionalism. Na hiyo ndio tofauti. Na hilo ni gap sasa. Kwa mfano ukitaka kufanikiwa kwenye hizi biashara, amua kuwa professional, utawapiga gap watu wengine. Watu wengine watakuwa wanaathirika na vitu vifuatavyo. Mtu aliyemjoin, aina ya kampuni aliyonayo. Umenipata? Watu wanavyo react. Ila mtu ambaye ni professional, hivyo vitu havitomwathiri kabisa. Inatakiwa kwenye hii biashara isikuathiri, wasikuathiri uchumi wa watu, usikuathiri ugumu sijui wa watu, sijui maneno ya watu yasikuathiri, uvuke huko kwa sababu unajiamini kwamba wewe ni mtaalamu. Haya, mwambie mwenzako nimeamua kuwa mtaalamu.
Nimeamua kuwa mtaalamu.
Sema tena nimeamua kuwa mtaalamu.
Nimeamua kuwa mtaalamu.
Sema tena kwa nguvu kama unaamini.
Nimeamua kuwa mtaalamu.
Mtaalamu ni mtu ambaye analipwa kwa kufanya shughuli aina fulani, anaitwa professional. So mimi ni professional musician, maana yake analipwa kwa kuperform. Sio hivyo eh? Sasa katika wataalamu kuna aina mbili. Kuna underground, sio hivyo eh? Ambao wanatamani kuwa wacheza mpira, wanatamani kuimba, okay? Ila hawalipwi. Wanakomaa, wanaenda hadi kwenye show bure, sio hivyo eh? Alafu kuna wale ambao ni professional ambao wameshakuza jina lao na kufanya mazoezi. Umenipata? Tofauti ya watu ni nini? Ni muda. Okay? Lakini sio tu muda, muda na namna ambavyo wanajifunza skills. Wewe kama una ndoto ya kuwa mwanamuziki, endelea kuota ndoto ya kuwa mwanamuziki, alafu uperform na kuimba kila siku na kufanya mazoezi ya kuimba. Hauwezi kuja kuwa mwanamuziki mtaalamu. Sio hivyo? Utakuwa unasema ah bana muziki mgumu bana, muziki mgumu, lakini wewe hujapata nafasi. Ukimsikiliza historia yote ya mwanamuziki utagundua kwamba alikuwa anaimba bure sana muda mrefu. Sio hivyo? Anaenda kwenye show ili aongee, afanye, ili aone. Sio, unanipata point yangu? Sasa unapoanza kwenye hii biashara, amua leo kuwa mtaalamu. Lakini kujifunza tu haitoshi, inabidi ufanyie kazi. Ndio maana nimekuja kuweka vitu sawa.